Na leo uwe ni mwisho wako. Wewe nenda rudi huyo. Fire! Jump! Na kuamuru kwa jina la Yesu. Clear! Haya, sema. Moto! Moto, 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 moto. Fire! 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 Moto! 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 Kwa jina la Yesu. Haya, zungumza. Unafanya nini kwenye mwili huu? Unafanya nini? Moto! Sema unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Fire! Moto! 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 Moto kwenye miguu, moto, moto. Fire! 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 Haya, moto, moto, zungumza. Unafanya nini kwenye mwili huu? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini kwenye mwili huu? Zungumza. Unafanya nini? Unafanya nini kwenye mwili huu? Fire! Unafanya nini kwenye mwili huu? Umefanya nini kwenye maisha yake? Haya, sema. Sema. Unafanya nini kwenye maisha yake? Fanya nini kwenye maisha yake? Ehe, zungumza kwa jina la Yesu. So nataka uzungumze. Umefanya nini kwenye maisha yake? Haya, sema sasa kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Fire!
Sitaki.
Utake nini? Moto!
Niachie.
Wewe ni nani? Moto! Na umefanya nini kwenye maisha yake? Moto!
Sitaki.
Moto!
Sitaki. Acha. Niache.
Ili mradi Yesu amemleta hapa, utataka tu.
Acha.
Fire! Fire!
Niachie.
Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Haya.
Ulimkamata nimempata.
Mlimkamata. Unamaanisha gani? Aha. Anasema uli? Aha. Kwa jina la Yesu sema umempataje? Umempataje? Kwa jina la Yesu, fire! Umempataje?
Sitaki kujua.
Yesu anataka kujua kwa jina la Yesu. Fire! Moto! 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 Yesu anataka kujua ulimpataje tena? Nilishawaeleza, huyu ni mfano mzuri wa wale watu ambao Mungu anawafungua pepo, anaondoka, anakwenda hapo, anarudi, kwa sababu unashindwa kuishi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu neema ipo, tunaendelea kumsihi Mungu aweze akamweka huru. Haya, sema ulimpataje tena? Ulimpataje?
Alitumiwa na mamake.
Alitumiwa na mamake. Alitumiwaje? Kuna kitu kampa. Sema hicho kitu kwa jina la Yesu. Haya, sema hicho kitu alichopewa na mamake. Sema sasa hivi Yesu anataka kujua nini alipewa na mama yake.
Alilisha na makande kwenye ndoto.
Alilishwa nini?
Makande.
Makande kwenye ndoto. Alilishwa na nani? Aha. Kwa hiyo haya makande yamepanda nini ndani mwake?
Aache wokovu.
Aache wokovu. Mmefanikiwa. Mmefanikiwaje kwenye maisha yake?
Ila yeye anang'ang'ana tu, anang'ang'ana. Anang'ang'ana sana. Ila hawezi.
Okay.
Atang'ang'ana hawezi, atashindwa.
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 Ngoja nikwambie.
Kati ya giza na nuru nini kinashinda? Wewe unatoka wapi? Kwa jina la Yesu. Kati ya giza na nuru nini kitashinda? Wewe ni giza, unasema atashindwa. Nuru haiwezi kashindwa hata siku moja. Kwa jina la Yesu. Haya, nini mnataka kwenye maisha yake? Kwa nini hamtaki wokovu? Kwa nini hamtaki wokovu wake?
Hatutaki.
Kwa nini?
Hatutaki.
Kwa nini?
Kwenye familia hamna mtu aliyeokoka hapa.
Hamna mtu aliyeokoka. Kwani ana shida gani akiwa wa kwanza ya kuokoka?
Atatuunguza.
Atawaunguza.
Alituunguza tukaondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusudi kubwa la kuuliza hivi vitu ni ili pia tujifunze. Wako watu wengi huwa wanachanganya. Wokovu ndicho anachokiogopa shetani. Shetani haogopi dini. Kwa hiyo ndio maana anasema si kwamba kule kwenye familia yao hawana dini, lakini hamna aliyeokoka. Hawataki aokoke maana atawaunguza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Haya. Sasa mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi ndani mwake? Mko wangapi? Fire! Mko wangapi? Sema kwa jina la Yesu. Mko wangapi?
Niko mfalme, mimi mama yake mfalme.
Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Hebu muachilie. Muachilie. Hebu tukuone kama mfalme, uende kama mfalme kwa jina la Yesu. Haya, twende tuone spirit hiyo, roho ya mfalme. Nenda kama mfalme. Wewe mfalme. Mfalme. Hapa kuna mfalme mmoja tu. Haleluya. Ni Yesu Kristo jina lake. Fire! Simama. Simama. Wewe mfalme wa maake, makanda uliolishwa kwenye ndoto, kila kitu ambacho hakiachilie. Wewe uliyeshika wokovu wake, achilia. Achilia kwa jina la Yesu. Kile ulichomlisha kwenye ndoto, toa! Toka, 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 toka. Mkalishe atapike hicho ambacho amelishwa kwenye ndoto. Tapika kwa jina la Yesu. Kila sumu iliyoko ndani mwako, roho hiyo ya mfalme iondoke kwa jina la Yesu. Aya, tapika. Tapika kwa jina la Yesu. Aya, msimamishe, msimamishe. Yesu anataka mfungue haraka. Fire! Fire! Wewe sikiliza neno la Mungu. Bwana wa mabwana ndiye mfalme hapa. Wewe kwenye mic angalia asivunje. Haya, fire! Moto! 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 Moto, punguze moto! Moto! Haya, nataka muondoke, muondoke. Kuacha roho ya mama yake mfalme, roho nyingine iliyoko ndani mwake. Roho nyingine. Sema roho nyingine. Ninyi mmefanya nini kwenye maisha yake ya ndoa? Unajua mmefanya nini maisha yake ya ndoa? Mmefanya nini kwenye maisha yake ya ndoa? Sema kwa jina la Yesu, mmefanya nini kwa maisha yake ya ndoa?
Sitaki kujua. Sitaki.
Yesu anataka kujua. Haya. Haya, kwa jina la Yesu. Zungumza, umefanya nini kwa maisha yake ya ndoa?
Siri ya familia haikuhusu.
Yesu Kristo anataka kujua kwa jina la Yesu. Haya, sema mmefanya nini kwenye familia yake? Zungumza kwa jina la Yesu.
Hatutaki awe na mwanaume yoyote.
Hamtaki awe na mwanaume yoyote. Ninyi roho msiotaka awe na mwanaume yoyote ni roho gani? Sema. Ni roho gani?
Sababu
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Yeah.
huwa kawaida kwenye ukoo, mtoto wa mwisho hataki kuolewa.
Mhm. Ehe. Ndivyo ilivyo.
Akitaka kuolewa tunamruhusu tu azae, lakini akizaa hao watoto wenyewe Mungu anawalinda.
Ehe. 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 Ehe.
Tuliwakamata, tungewakamata
Watoto wake waje hapa. Kama Mungu asingewalinda mngewafanyaje?
nyama yetu hiyo.
Mnyama yenu mnawaua.
Yule mdogo ni mzuri sana, ana nyota nzuri, ana nyota nzuri yule wa kiume meti. Namtaka
Mnamtaka kumfanyaje?
awe nyama yetu,
Awe nyama yenu. Aha. Mmepanga kumfanyaje? Mmepanga kumfanyaje? Mmepanga kumfanyaje?
tunamtupia maradhi,
Mnamtupia maradhi. Aha, maradhi ya mara kwa mara. Kwa hiyo mnataka ateseke.
atahangaika sana.
Atahangaika sana. Aha. Okay. Sasa Kwa nini hamtaki aolewe? Mnataka nani amuoe huko kwenye ukoo? Eh?
Hataki kuolewa huyu.
Hatakiwi. Aha. Oh, sawa.
Akiolewa mwanaume tunamuua.
Mwanaume mnamuua. Sasa umeshaua wangapi? Eh? Umeshaua wangapi? Eh? Umeshaua wangapi? Umeua wangapi? Eh? Mmoja. Eh. Sawa. Hongereni wanaume mnaotaka kuoa bila kufunguliwa, kuoa bila kufunguliwa. Wengine mkioa mnaoa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnadhani kwamba ni mchezo. Mimi najua kwa sababu hii si mara ya kwanza. Rudi nyuma ya wana mwa alishakufa. Wale watoto wako wapi? Yes. Sasa huyu unamwachia kwa neema ya Mungu ataolewa. Halafu maisha yake mnaachilia. Kuanzia leo watoto hao mnaachilia. Huyu mtoto wa kiume unaachilia nyota yake. Naachilia nyota yake. Fungua nyota yake. Fungua nyota yake. Fungua nyota ya huyu mtoto kwa jina la Yesu. Sasa hivi fungua. Unafungua kwa moto. Haya, fungua. Fungua kila ulichofunga. Fungua kila ulichofunga. Kwa roho za maradhi zote fungua. Fungua. Fungua kwake na kwa mtoto. Fungua kwa jina la Yesu. Roho za maradhi. Fungua roho za maradhi zote haya. Fungua, achilia. Mwachilie kwa jina la Yesu. Haya. Umeshafungua, njoo, njoo mtoto. Njoo mtoto. Haya, simama, tazama kwa jina la Yesu. Tazama, tazame mtoto. Tazame mtoto huyu hapa. Haya, huyu hapa, fungua. Fungua maradhi yote ambayo umeweka kwake. Simama mbele ya mamako. Fungua kwa jina la Yesu. Fire! Tazama unanisikia. Fire! Moto, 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 moto. Haya, usimamishe, usimamishe. Taka asiache kichwa. Haya, fungua, fungua. Fungua maradhi uliweka kwa mtoto. Fungua huyu hapa. Fungua. Mwachie mkono. Haya, fungua. Fungua maradhi uliweka kwa mtoto. Fungua, fungua macho. Fungua macho. Fire! Haya, fungua maradhi uliweka kwa mtoto. Huyu hapa mtoto. Haya, fungua. Fungua maradhi. Fungua haya maradhi kwa jina la Yesu. Sasa hivi. Haya, fungua. Fungua, mfungue maradhi yote. Fungua maradhi yote kwa mtoto. Fungua, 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 fungua. Haya, fungua kila mahali. Fungua, fungua kila mahali. Fungua maradhi kwa jina la Yesu. Fungua, fungua, fungua. Haya. Sawa. Ondoa laana ile, ondoa laana. Maliza kila mahali. Ondoa laana ile ya kutokuolewa. Ondoa laana ile. Laana ile ambayo akiolewa wanaume wanakufa. Ondoa, fungua. Fungua kwa jina la Yesu kila mahali ilikowekwa. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua, maana sasa hivi Yesu Kristo anataka kukomboa mwili huu umtumikie. Umeutesa sana kwenda na kurudi. Ile njia ambayo unarudia, ile njia ambayo unaenda unarudi, naifunga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naweka moto wa Roho Mtakatifu pale. Naweka moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu. Moto, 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 moto. Moto kwenye ile njia mnayotumia. Ile njia mnayotumia. Moto, moto, moto. Haya. Moto. Haya. Toa kila kitu kilichoko tumboni. Fire! Toa! Haya, toa. Haya, tapika. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa. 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 By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. Haya. Kila kitu ondoa, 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 ondoa. Fire. Ondoa, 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 ondoa. Toa. Toa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Yes, simama, simama. Simama, simamishe, simamishe. Simama. Yes, sasa unaondoka. Yule mwenye lile gunia awe karibu. Kukiwa na kitu chote hapa tunapatumia, aweze akapadeki. Nadhani kuna watu wengine si lazima wanaosaidia hapa. Haya. Tazama, tazama hivi. Sasa fungua kila kitu. Huyu unamwachilia sasa. Kila kitu kilichobaki, fungua kila kitu. Kila kitu chako ulicho nacho ndani mwake, alicho nacho, ulichokiweka ndani mwake, haya kifungue. Fungue, kiachilie. Achilia maisha yake, achilia maisha yake ya wokovu kwa jina la Yesu. Achilia nyota yake kwa damu ya Yesu. Yes. Yesu ndiye amekuja kumweka huru. Fire. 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 Sasa nakuamuru kwa jina la Yesu. Nakuamuru kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Fire! Na kuamuru sasa uondoke. Moto kila mahali na uondoke, usirudi tena. Na seal kila kitu kwa jina la Yesu. Fire, navunja kila kitu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka na usirudi tena katika mwili huu. Asante Yesu kwa kumweka huru. Nafunga kila mlango ambao umekuwa ukiutumia kurudi kwake kwa jina la Yesu. You are free in the name of Jesus. Simama kwa jina la Yesu. Yesu amekufungua. Simama. Simamisha, simamisha, simamisha. Ili gunia mloleta, mmeleta likiwa libichi. Wale wa mama Samsoni, yule mama Jazlini, mko wapi? Ninyi si ndio mnatoa jua kutumia magunia hapa? Sasa badala ya kupasafisha ametuachia tena uchafu hapa. Yesu Kristo akurehemu kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo be restored. Tazame kwa jina la Yesu. Haya, njoo. Njoo. Ulikuwa wapi? Nani anaitwa tena Mama Junior? Ujambo mama, haya, leta mkono. Unaendeleaje? Unaendeleaje? Usilie, unaendeleaje? Unaendeleaje? Toa macho, toa mkono kwenye macho. Toa mkono, toa mkono. Unaendeleaje? Ujambo. Ni nini kilitokea kwenye ndoto? Ulishwa nini kwenye ndoto? Ulishwa nini kwenye ndoto?
Kuna siku
Usilie. Hii vilio ni vya maumivu ya kwenye moyo. Lakini iko siku vinaofika mwisho, na hii siku ni ya mwisho kwake kwa jina la Yesu. Amen. Yes, kuna siku ilikuwaje? Sema.
kuna siku niliota.
Ehe.
Kabla ya hapo mchana niliongea na mama. Akawa ananilazimisha niende nyumbani. Nikamwambia mimi siwezi kuja nyumbani sasa hivi watoto wako shule. Akaniambia ina maana mimi hutaki kunisikiliza. Nikamwambia sio kwamba sitaki kukusikiliza. Sina nafasi, watoto wako shule. Akaniambia sawa. Siku tukawa tumegombana, akawa amenitukana sana. Nikamaliza usiku wake nikaona yaani naona mtu ananikimbiza
Usiku.
Nikawa nimepambana naye. Akaniambia chukua makande, kuna makande wa nyumbani wanatengenezaga wanapenda kula.
Makande. Nani alikwambia uchukue?
Alinilazimisha yani Mama.
Nani? Kwenye ndoto. Baada ya kula
Nikawa nimeumwa sana na tumbo, asubuhi nikawa nahangaika tumbo, sikuweza kuamka.
Sasa Yesu amekuokoa. Kwa ajili ya muda hatuna nafasi hapa, umefunguliwa kwa maana ya kudumu. Shida kwenye familia yako hakuna yeyote yule aliyeokoka, na wewe hawataki uokoke, ila Yesu amekuokoa. Usirudi nyuma, endelea kung'ang'ana. Msaada ambao amekuwa akikupa Mungu utaendelea kuupata. Mungu atakulinda na atalinda watoto wako. Amekufungua kutoka katika hata roho zile zote. Kuna nini kinatokea kwa wewe? Ni mtoto wa mwisho. Nini kinatokea kwa watoto wa kike wa mwisho huko kwenu? Watoto wa mwisho ambao haweji. Huwa
haturuhusiwi kuolewa wala kuzaa.
Unasikia? Huwa hawaruhusiwi kuolewa au kuzaa. Wakiolewa inakuwaje? Sema tu Mungu amekufungua. Wakiolewa watoto wa kike wa mwisho wanakuwaje? Wanamuoa mwanaume. Haleluya. Yes.
Mwache, mwache, mwache. Deliverance yake inamalizika. Kwa hiyo unajua kesi ya huyu baba wa wale watoto wawili walishamuua, kwa hiyo ruhusu waolewe. Lakini baada ya hapa, kwa neema ya Mungu, si kwamba kwa neema ya Mungu itakapofika iwe hivyo, ile kinga la kutoka kwenye familia inakuwa limeondoka kwa jina la Yesu. Yesu amekufungua, simama, na amekufuta machozi kwa jina la Yesu. Simama, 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 simama. Na unakuta wanafahamu, lakini inabidi ya. Kwa hiyo Mungu amekufungua, ile misiba yote imeisha. Mtoto wako alikuwa anaumwa umwa, hata umwa umwa tena namna hiyo. Neema ya Mungu iko naendelea kukazana na wokovu. Wewe si mgeni hapa. Kwa hiyo cha muhimu, shika sana, shika sana, shika sana, mshike sana Yesu, maana vita yako kule ni kubwa, lakini ninakuwekea kinga ya moto wa Roho Mtakatifu. Kila wakati wanapokuja kupingana na wokovu wako, wakutane na moto wa Roho Mtakatifu. Kila mapepo ya kutoka kwa mama yako, yale yanayotaka kurithisha uchawi, yale yanayotaka usiolewe, yale yanayotaka kuleta maradhi na magonjwa kwa watoto wako, yanapokuja kwako na watoto wote wawe sealed na moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Wale watoto wako wapi? Junior. Yule mtoto yuko wapi? Junior. Mungu akulinde na akubariki, nyota yako asiweze kutempa nayo mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Amen. Nendeni, Mungu amewasaidia, Mungu amewasaidia. Njoo, njoo.